Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakaloelezea na kuzungumzia juu ya marashi rose. Haya yanaitwa marashi rose kwa lugha ya Kiswahili, rose flavor. Haya yanaitwa marashi rose. Haya ni marashi rose au rose marashi. Kwa hiyo ukienda dukani, ukienda katika maduka ya dawa za Kiarabu, ukiambia nipe marashi rose au rose marashi, basi atakupatia haya. Haya yanaitwa marashi rose. Haya yanaitwa marashi rose. Faida, nitazungumzia faida chache zinazopatikana katika haya maji. Nitazungumzia faida chache zinazopatikana katika haya maji. Faida ya kwanza, kwa wewe ambaye unahitajia kupata nuru na bahati na kuweza kuondoa mikosi, bimaana kuweza kuondoa giza katika mwili wako na uweze kupata pendwa, kubalika, kuheshimika, basi unaweza ukatumia maji haya kwa ajili ya kuweza kuondosha hayo matatizo kwa namna kuu mbili. Namna ya kwanza, unaweza ukatumia katika kuogea. Tumia katika njia ya kuogea, unachanganya maji yako ya kawaida, basi unafanya matumizi ya kuogea. Na tumizi la pili, unakuwa unatumia kujipaka. Kwa wewe ambaye unataka kuondosha nuksi, unatumia haya maji kwa ajili ya kujipaka mwilini ili uweze kuondokana na matatizo ya nuksi. Kwa wale ambao wanataka kuondoa nuksi au mikosi, basi unaweza kutumia haya maji ambayo ni maji marashi. Maji marashi. Unaweza kutumia haya rose marashi hii. Hii ni rose marashi ndogo. Kuna rose marashi kubwa na kuna rose marashi ndogo. Sasa hii ni rose marashi ndogo na ndiyo nzuri zaidi. Sawa? Nzuri zaidi. Nzuri zaidi kwa sababu inaifanyia kazi na inanipa majibu yaliyokuwa yako vizuri. Na kwa wewe ambaye vile vile ambaye unahitajia kuondosha matatizo ya majini, labda una matatizo ya majini ambayo yanakusumbua kwa muda mrefu, tumizi lake utafanya matumizi ya kuwa, utajifanya matumizi ya namna mbili. Kwanza utakuwa unajifusha haya maji, maana unachukua haya maji kwa kiasi, hata chupa, hata kama ni chupa 5, unazimimina kwenye sufuria, unachemsha, kisha unajifusha maji yenyewe haya pasipo kuchanganya kitu cha namna yoyote ile. Na vile vile unaweza kuwa unatumia kifuniko hichi kimoja, unafungua, unatumia kunywa asubuhi, kunywa mchana pamoja na kunywa usiku. Haya maji ambayo ni maji ya rose marashi. Sawa? Hiyo ni matumizi kwa wale ambao wana athari ya matatizo ya kijini. Sawa, wale ambao wana matatizo ya athari ya kijini. Lakini vile vile pia kwa wale ambao wana maruhani wa kiganga, bimaana na majini ya uganga, wanataka sasa kutumia haya maji, basi unakuwa unatumia kwa kunywa pamoja na sharbati. Hiyo ndio faida yake, na hiyo ndio faida yake. Nitazidi kuwaleteni darasa zaidi linalozungumzia haya rose marashi kwa sababu yana maajabu makubwa. Vile vile nahitajia mchango wako kwa hali na mali kwa ajili ya manunuzi ya kamera au vitendea kazi vya uendeshaji wa chaneli yetu hii. Kwa kama utaguswa na hili jambo, basi waweza ukachangia mchango wako kupitia namba zangu ambazo zipo katika sehemu hiyo ya description au katika screen hapo. Unaweza ukatupia hela yako, ukatutumia hela yako yule ambayo utakayokuwa umejaliwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa ambavyo ni vya uendeshaji wa channel yetu hii, ili tuweze kuwaletea madarasa mengi sana. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalimu Kombo. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.